Moja ya viongozi wakubwa kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africa ameonekana jijini Kinshasa, na hii ni kutokana na taarifa iliyopenyezwa na wakazi wa DRC Congo. Taarifa kutoka jijini Kinshasa zinadai kuwa mmoja kati ya viongozi wa juu kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa yupo jijini Kinshasa akimfuatilia kwa ukaribu mshambuliaji wa AS Vita Elie Mpanzu kwa ajili ya kuweza kumsajili katika dirisha dogo la mwezi Januari. Mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wamekuwa wakitapatapa kwelikweli kumsaka nani anayeweza akawa mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele, kwani mpaka hivi sasa mastraika waliopo pale Mzize, Musonda pamoja na Hafiz Konkoni wameshindwa kuonyesha makali ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwa akiyaonyesha. Na ikumbukwe klabu ya Dar es Salaam Young Africa ipo kwenye hatua za makundi za kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi wanahitaji wachezaji wakatili kwelikweli ili kuweza kusaidia klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam mitaa za Kariakoo kufika hatua stahiki wanayohitaji. Na kama inavyoonekana DRC Congo imekuwa ni moja ya machimbo muhimu kwelikweli kwa klabu hiyo hapo, wanazidi kujipatia wachezaji wazuri kutoka nchini DRC Congo. Ikumbukwe wana wachezaji kama kina Nzengeli, Jesus Moloko, wote wanatokea katika taifa hilo lililojaliwa vipaji kweli kweli, na Dar es Salaam Young Africa wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kutoa wachezaji nchini Congo. Mpanzu mwenye umri wa miaka 21 anatajwa kuwa ni mchezaji bora katika klabu ya AS Vita kwa msimu uliopita, na pia ni mchezaji ambaye anacheza katika national team, na kama inavyofahamika wachezaji wa kule wamekuwa ni moja ya wachezaji wenye vipaji kweli kweli. Hivyo kama Dar es Salaam Young Africa watafanikisha dili la kumsajili Mpanzu, kinda huyu mwenye umri wa miaka 21 anayekiwasha katika klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DRC Congo, wanaweza wakawa wameramba dume kweli kweli, na huenda ikawa ni mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ina uhitaji mkubwa kwelikweli wa striker, yani false 9, na hii ni kutokana na wale waliopo wameshindwa kutoa impact nzuri kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Wote wana mwendelezo mzuri, lakini sio kwa forcing striker, na huku ikiangaliwa wanaenda kushiriki kwenye hatua za makundi kwa mara ya pili, huku ikiwa ni miaka mingi zimepita hawajafika hatua hizo. Hivyo basi wanahitaji wachezaji ambao ni wakatili kweli kweli, na Mpanzu raia huyu hapa wa DRC Congo anaweza akawa msaada mkubwa katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa yenye maskani yake jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo. Mpaka hivi sasa ni mazungumzo yanaendelea baina ya striker huyu hapo Mkongomani na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwani viongozi wa klabu hiyo wanaonekana jijini Kinshasa ili kuona ni jinsi gani wanaweza wakanasa saini ya kinda huyo hapo. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa mpaka hivi sasa imeingia kwenye kinyang'anyiro kile pale cha kuwania klabu bora barani Afrika, na hii inakuwa ni moja ya ushawishi mkubwa sana kwa mchezaji yoyote ambaye watamtaka, kwani klabu inazidi kujitanua mbawa kweli kweli, na mpaka hivi sasa ni moja ya klabu 10 ambazo zinawania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Kuingia tu kwenye kinyang'anyiro hicho hapo cha kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika kinazidi kuikuza brandi ya Dar es Salaam Young Africa. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kukomenti na kulike. Asante.